Ya kutembelea mgonjwa na kwenda kumzika aliyekufa. Maandiko yanayohusu kumtembelea mgonjwa na kwenda kumzika aliyekufa. Tashyi'i manake ni kufuata jeneza na mambo yote yanayoambatana na hayo. Kwa hivyo tunatumia neno moja tu, kwenda kumzika aliyekufa Muislamu. Wassalatu alayhi, na kumsalia, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria maziko yake, walmukthi inda kabrihi, na kukaa penye kaburi lake, baada dafnihi, baada ya kuzikwa kwake. Anil Barai bin Azib radhiyallahu anhuma qala amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama biiyadati almaridhi wattibai aljinazati wa tashmiti alatisi wa ibrari almuqsimi wa nasri almadhlumi wa ijabati ad-da'i wa ifsha'i salami. Muttafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza ambayo al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anaiweka kwenye mlango huu wa kitabu Iyadati al-Maridhi, maandiko ya kutembelea mgonjwa, wa tashyi'i al-mayiti, na kulifuata jeneza, wa salati alayhi, na kumsalia, wa hudhuri dafnihi, na kuhudhuria maziko yake, walmukthi inda kabrihi, na kukaa penye kaburi lake, baada dafnihi, baada ya kuzikwa. Yaani akishazikwa sio kwamba mkurupuke kuondoka, mbakie pale angalau dakika moja mbili tatu kumwombea dua. Hadithi ya kwanza kabisa anayoiweka ni hii, anil Bara ibn Azib, kutoka kwa Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake. Wote wawili hawa walikuwa masahaba, Bara na Azib. Qala, kasema huyu Bara, amarana Rasulullahi, alituamrisha mjumbe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, biiyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa. Kwa hivyo kumtembelea mgonjwa ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni sunna kubwa sana ukipata taarifa ya Muislamu mwenzako anaumwa ukamtembelea, utakuwa umetekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutaiondoa kwenye ufaradhi, basi itakuwa ni sunna kubwa. Na wale ambao wanaweka msimamo mkali watasema ni faradhi kwa mtu unayemjua kumtembelea, kwa sababu amri inakuja kwa ajili ya faradhi na inakuja kwa ajili ya nini? Ya sunna. Lakini msimamo wa wastani ni kwamba sunna kubwa sana kumtembelea mtu mgonjwa, hasa yule ambaye unamjua na umepata taarifa kuwa anaumwa na unajua yuko mahala fulani, basi ni sunna kubwa kumtembelea. Watibai aljinazati, na kulifuata jeneza wakati anapokwenda kuzikwa, ambayo hiyo inaambatana kwamba utamsalia katika yale ambayo yanahusu maiti mwenyewe, kama vile kukoshwa na kuvishwa sanda. Haya yanahusu watu maalum, lakini wewe kama Muislamu unayo taarifa ya Muislamu mwenzako unayemjua kwamba amefariki na unajua atasaliwa wapi, basi kwenda ukamsalia na kwenda mpaka mazikoni akazikwa, nayo ni sunna kubwa sana. Kwa wale wanaosema ni faradhi, wanasema ni faradhi ala alkifaya, kwamba wakifanya baadhi basi wewe utakuwa huna dhima, lakini ukitekeleza utakuwa umepata fadhila kubwa sana. Watashmiti al-atisi, na kumrehemu, kumtakia rehema anayekwenda chafya. Akienda chafya kwambia yarhamuka yarhamuka Allah, hili nalo kaliamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ibrari almuqsimi, na utekelezaji wa aliyekula kiapo. Sasa kuna watu wanakula viapo halafu hawavitekelezi. Kwa hivyo kama umeapa kuwa utafanya jambo fulani, basi ni lazima ulitekeleze jambo lile. Umejitia mwenyewe kwenye kitanzi, sasa lazima ukutekeleze. Wa nasri almadhlumi, na kumtetea anayedhulumiwa. Mtu anadhulumiwa na wewe unajua kuwa anadhulumiwa na uwezo wa kumtetea unao, basi nayo ni lazima kumtetea. Wa ijabati dai, na kumuitikia muhitaji, kwa maana mbili. Moja, kuitikia mwaliko. Kama mtu amekualika rasmi wewe kwenye shughuli, basi uende.
Kwa sababu kilichoandaliwa pale kimepigwa hesabu kuwa na wewe utakuwemo. Sasa ukiacha kwenda bila udhuru wowote, manake umemfanya yule bwana aandae kitu ambacho hakina mwenyewe au hakina mlaji, hakina mwalikwaji. Kwa hivyo kumuitikia aliyekualika nalo ikichukuliwa katika maana nyingine itakuwa kuitikia muhitaji, kama mtu mwenye matatizo anataka kusaidiwa, basi na wewe una uwezo wa kumsaidia, akikuita umuitikie. Namba mbili ikaweka hapa chini kule wanasema nasri almadhlumi, namba moja iko wazi, lakini kasema namba mbili walimatu nikahi, karamu ya ndoa kwa mfano kaitolea. Kwa hivyo katafsiri yeye kuwa kuitikia mwaliko aliyekualika, kwa sababu aliyekualika kapiga hesabu na kwamba na wewe utakuwepo, ndo akaandaa kile chakula. Sasa mkiwa hamwendi kwenye mwaliko, maana yake nini? Mtakuwa mmemfanya yeye aandae vitu ambavyo havina wenyewe. Kwa hivyo nalo likasema wa ifshai salami, na kuieneza salamu, kwamba upendelee kutoa salamu. Waislamu wapendelee kutoleana nini? Salamu mara kwa mara. Haikatazwi maamkizi mengine, lakini salamu ianze assalamu alaikum, wa alaikum salam, alafu ndio itakuja habari gani bwana, mambo na nini. Lakini mnaanza tu mambo poa, mitikasi vipi, minya kandamiza, na salamu mnaisahau. Sasa ifshau salam na kuieneza nini? Kuieneza salamu. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo ni miongoni mwa hadithi zenye uzito mkubwa hasa kwa wanazuoni wa madhhab za Kisunni zote, kwa sababu Bukhari na Muslim ni miongoni mwa wapokezi wakubwa wa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala haqqul muslimi ala almuslimi khamsun raddu salami wa iyadatu almaridhi wattiba'u aljanaizi wa ijabatu ad-da'wati wa tashmitu al-atisi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ya pili haipishani na ile hadithi iliyotangulia, inaweka msisitizo katika yale yale ambayo yamesemwa katika hadithi iliyotangulia kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume salamu amesema hivi, haqqul muslimi ala almuslimi, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, khamsun, ziko tano. Kuna haki tano ambazo Muislamu anastahili kuzipata kutoka kwa Muislamu mwenzake. Ya kwanza, raddu salami, kurudisha salamu. Umemsalimia Muislamu mwenzako assalamu alaikum, na yeye akuitikie wa alaikumu salam. Na tumesema kuna namna tatu za kutoa salamu. Assalamu alaikum, na yule ataitikia wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na yeye ataitikia wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye aitikie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anayeitikia akiongeza si tatizo, lakini asije akatolewa salamu alafu akajibu kwa ufupi zaidi kuliko alivyosalimiwa. Assalamu alaikum, yeye akaitikia salam, hiyo itakuwa ni dharau. Lakini akiambiwa assalamu alaikum akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sawa. Yeye anayejibu kaongeza kuliko vile ambavyo amesalimiwa. Asishuke yeye mwenye kurudisha salamu. Kwa hivyo haya tumeyasema katika mlango ule wa salamu na tunayakumbushia hapo. Kwa hivyo hiyo nayo ni haki, raddu salami, ya kujibiwa salamu yake Muislamu. Wa iyadatul maridhi, na kutembelea mgonjwa. Akishakuwa Muislamu anaumwa, ni haki yake kutembelewa. Wasimsuse Waislamu wenzake, wasimkate, wasimpuuze, wamtembelee kwa sababu anaumwa. Watibau janaizi, na kufuata majeneza, kwa maana ya kwamba akifa watu waende wakamzike, wapate ule mchakato wote wa kumkosha, kumvisha sanda, kumsalia, ambao huu wa kumkosha na kumvisha sanda utafanywa na baadhi ya watu, lakini kumsalia utafanywa na wengi zaidi, na kwenda na jeneza lake mpaka anapozikwa utafanywa na wengi zaidi, na akifika penye kaburi wataingia wachache, lakini wengi watabaki nje. Hiyo ni haki yake Muislamu kutoka kwa Muislamu mwenzake kufanyiwa yote hayo.
Wa ijabatu da'wati, na kuitikia mwaliko. Kuitikia wito, umealikwa basi ni haki umuitikie yule aliyekualika. Katika riwaya nyingine nafikiri atasema mbele, illa min udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Kama kuna udhuru sawa, lakini kama hakuna udhuru usiache kuitikia mwaliko, kwa sababu yule amekualika wewe na ameandaa kitu kwa ajili yako. Kinyume chake sasa, hujaalikwa ukawa dowezi, hiyo ni karaha kubwa sana, na inaweza kafikia kuwa ni haramu kwenda kudowea. Ukawa wewe hujaalikwa unavizia vizia uingie katika mialiko ya watu, hilo ni tatizo. Watashmitu lasisi, na kumtakia rehma mwenda chafya. Akaenda chafya mtu akaambiwa yarhamukallah, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema ni haki ya Muislamu, hasa anaposema alhamdulillah, basi naambiwe yarhamuka Allah. Muttafaqun alayhi, hadithi imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira qala, akasema radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah azza wa jalla yaqulu yawma alqiyamati ya ibna adama maridtu falam ta'udni qala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu ya ibna adam istat'amtuka falam tut'imni qala ya rabbi kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin qala ama alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu ama alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi ya ibna adama istasqaituka falam tasqini qala ya rabbi kayfa usqika wa anta rabbul alamin qala istaqaka abdi fulanun falam tasqihi ama alimta annaka law saqaitahu lawajadta dhalika indi. Rawahu Muslim. Hadithi hii iko kwenye masuala ya tashbihi, na tunasema kwamba katika kufundisha na katika kuelimisha mifano inahitajika na lugha za methali zinahitajika katika kufahamisha, kwa sababu wakati mwingine maana inakuwa ngumu kufika kwenye kichwa cha msikilizaji au kichwa cha mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu na yoyote anayefahamisha anaweza kutumia lugha ya tashbihi ya mifano ili kuweza kumfikishia ujumbe akauelewa vizuri. Sasa mwingine anaweza kushika maana ya juu juu, asiangalie maana ya ndani inayokusudiwa, alafu analeta mzozo katika ufahamu. Hebu tuitizame hadithi inasemaje. Wa anhu, na kutoka kwake tena huyo Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, yaqulu yauma alqiyamati, atasema siku ya kiyama. Na kwa sababu kiyama bado hakijatokea, fi'lul mudhari ya hapa yaqulu itakuwa lilistiqbali, sio lilhudhuri au sio lilhadhiri, lilmustakbali, kwa wakati ujao. Ndio bado tunasema atasema yauma alqiyamati, siku ya kiyama, ya ibna adam, ewe mwana wa Adamu, maridhtu, mimi niliumwa, falam taudni, wewe hukunitembelea. Nimetanguliza kusema anayefundisha anaweza kufundisha kwa njia za mifano. Hii ni tashbihi, Mungu haumwi. Maridhtu, niliumwa, nilipata maradhi, falam taudni, hukunitembelea. Maneno ya mbele yanazidi kufafanua. Qala, atasema mja siku ya kiyama, huyo mwana wa Adamu atakayeambiwa hivyo, ya Rabbi, Mola wangu we, kaifa auduka, na kutembeleaje wewe, wa anta rabbul alamina, na wewe ndo Mola wa ulimwengu wote. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, ama alimta, je hukujua, anna abdi fulanan, kwamba kuna mja wangu fulani, atamtaja kwa jina, maridha, aliumwa, falam tauduhu, hukumtembelea. Kwa hivyo umeiona hii lugha ni lugha ya tashbihi, lugha ya mfano. Mungu haumwi, lakini alipoumwa mja wake fulani, kwa nini hukumtembelea? Na wanaokwenda mno wanasema huyu aliyeumwa ni walii wa Mwenyezi Mungu, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaungana na vipenzi vyake. Wanapoumwa vipenzi vyake, basi anachukulia kuwa maradhi yale ni yake yeye, sio ya mwingine. Sasa mja wangu fulani ninayempenda, kipenzi changu aliumwa, kwa nini hukumtembelea? Ama alimta, atamwambia je, hukujua annaka, kwamba wewe lau udtahu, kama ungemtembelea, lawajadtani indahu, ungenikuta niko naye, ungenikuta niko naye. Maana yake nini? Kumtembelea mgonjwa ambaye akiwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kumtembelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba ukifika pale ni sawasawa kwamba umefika pale anapopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana baadhi ya dua zinakuwa makbul zikiombwa katika maeneo yale, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kazingatia kuwa kipenzi chake kinaumwa na yeye mwenyewe yuko pale. Kuna faida kubwa tunaikosa kwa kuacha kutembelea nani? Wagonjwa. Wanaojua wakitembelea wagonjwa wanafika pale, alafu wanaomba nini? Wanaomba dua, wanamwombea mgonjwa, halafu na wanachomeka na yao, Allahumma sahil lana ma nuridu wanajina mimma nakhafu bifadlika ya latifu. Anaiweka pale kabisa, kwa sababu anajua hapa Mwenyezi Mungu mwenyewe naye kaweka mazingatio. Ndio maana kuna watu wanakwenda kwa mashekhe wanasema, bwana mimi shekhe, bwana mambo yangu magumu na nini. Naambia tembelea sana wagonjwa, na ukitembelea wagonjwa ukifika omba dua, muombee yule mgonjwa, alafu na wewe omba yako, kwa sababu wanazijua hizi njia za hakuambukizi ugonjwa. Wewe vipi bwana kutembelea mgonjwa? Wako wagonjwa ambao wanatakiwa watembelewe kwa namna zao maalum. Ukiogopa kuambukizwa, kuna watu wazima humu wanaweza kuwa wagonjwa, unaona wanatembea na wewe hapo, wanaweza kukuambukiza. Kule kuambukizwa kuna mipaka yake, lakini kutembelea wagonjwa ni jambo lipo na ni muhimu. Haya, tumefahamiana. Yabna Adam, ewe binadamu, istat'amtuka, nilikuomba chakula, falam tut'imni, hukunilisha, hukunipa chakula. Qala, atasema mtu huyo, ya Rabbi, mola wangu, kaifa ut'imuka, vipi nitakulisha, wa anta rabbul alamina, na wewe ndio mola wa ulimwengu wote. Nimekwambieni hadithi imejengwa juu ya msingi wa tashbihi. Qala, Mwenyezi Mungu atasema, ama alimta, je hukujua, annahu, ya kwamba istat'amaka abdi, alikuomba chakula mja wangu fulanun, atamtaja fulani, falam tut'imu, na wewe hukumlisha. Ama alimta, je hukujua, annaka lau at'amtahu, kwamba wewe kama ungemlisha mja wangu huyo, lawajadta dhalika indi, ungelikuta hilo kwangu lipo malipo yake kwa kumlisha mja wangu fulani. Kwa hivyo sadaka na mambo mengine iko vile vile, mantiki ni moja tu. Yabna adama, ewe binadamu, istasqaituka, nilikuomba maji, falam tasqini, hukuninywesha. Qala ya Rab, atasema ewe Mwenyezi Mungu, kaifa asqika, vipi nitakunywesha, wa anta rabbul alamina, na wewe mola wa ulimwengu wote. Qala, atasema istasqaka abdi, alikuomba kunywa mja wangu fulanun, falam tasqihi, na wewe hukumnywisha. Ama alimta, kwani hukujua, annaka lau saqaitahu, kwamba wewe kama ungemnywisha, lawajadta dhalika indi, ungelikuta hilo liko kwangu katika malipo. Rawahu Muslimun, ameipokea nani? Muslim. Kwa hiyo imekuja kwa maana zote tatu: kumtembelea mgonjwa, kumlisha mtu maskini asiyekuwa na namna ya kupata kula, kumnywesha mtu mwenye kiu, kumlisha mwenye njaa. Zote hizo na fadhila zake zinakuwa anazilipa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Musa, hadithi inayofuata kutoka Abi Musa bila shaka al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, udu al-maridha wa at'imu al-ja'i'a wa fukku al-'aniya. Rawahu al-Bukhari. Al-'ani al-asir. Kutoka kwa Abi Musa radhiyallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, udu al-maridha, tembeleeni mgonjwa, tembeleeni mgonjwa. Ibada hii inatupita sana. Mara nyingi mtu anamtembelea mgonjwa akiwa jamaa yake, Akiwa mtu anayemuhusu. Lakini mtu asiyemuhusu haingizi akilini habari za kutembelea mgonjwa. Mimi nakumbuka, sijui mpaka leo haya mambo yapo. Zamani si zamani sana, zama za utoto wetu tulikuwa tunaona watu baada ya sala alfajiri wanatoka kwenda hospitali. Wanachagua siku, si siku zote, wanakwenda kutembelea wagonjwa tu na kuombea dua. Na walikuwepo watu maalum ambao tunawafahamu wakifanya kazi hizo za kutembelea wagonjwa. Tena wanakwenda hospitali kabisa, hata kama hamjui, anakwenda anamtembelea, alafu anamwombea dua na yeye anaomba yake. Lakini siku hizi sijui kama linaendelea hilo, pengine mimi
Hivyo wanawake wanakwenda vikundi, kuna mtandao
wametengeneza utaratibu. Basi hilo ni jambo zuri lipo la kutembelea nini, la kutembelea wagonjwa hospitali, majumbani. Wakati mwingine inakuwa kumwendea mtu ghafla na nini ni tatizo, kama hujampa taarifa na hivi. Lakini kama ni hospitali, kuna time maalum hospitali imepanga hizi ni time za kutembelea nini wagonjwa. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri. Udul maridha, tembeleeni mgonjwa. Wa at'imul jai'a, na mlisheni mwenye njaa. Mlisheni mwenye njaa. Siku hizi wanaolishwa si wenye njaa, ni watu maalum tu, wengine hata njaa hawana, ndio wanaoalikwa zaidi. Hatukatai, ipo katika dini kukirimu watu hata kama si wenye njaa, lakini hili la kutafuta wenye njaa ukawalisha, hili ndio jambo kubwa kubwa zaidi. Wafuku laani, na mfungueni mfungwa, yani mtu mwenye mashaka, mwenye matatizo, mtafutieni ufumbuzi wa jambo lake, ndio fuku laani, mfungueni mwenye usumbufu. Rawahu al-Bukhari. Al-ani kasema al-asir, kamtafsiri mateka, lakini si lazima awe mateka. Ndio kule kwenye Qur'ani kasema wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, mfungwa. Lakini mtu yeyote mwenye matatizo basi, na kama mnaweza kumtoa kwenye matatizo yale mkiamini kwamba hana kosa au atajirekebisha tabia yake, basi mtoeni kwenye matatizo. Wa an Thauban radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala innal muslima idha ada akahu almuslima lam yazal fi khurfatil jannati. Kwenu kaandika hivyo khurfatil janna. Lam yazal fi khurfatil jannati hatta yarji'a. Qila ya Rasulullah wama khurfatul jannati? Qala jinaha. Rawahu Muslimun. Jim kwenu kaitia kisra, kaitia fatha, janaha. Sawa. Wa an Thauban, na kutoka kwa sahaba mmoja anaitwa nguo mbili. Thaubani nguo mbili, au wakati mwingine katika baadhi ya Kiarabu ni nguo tu. Thauban wakati mwingine inakuja kwa maana ya musanna, na wakati mwingine inakuja kwa maana ya jam'u thiyab, anaitwa maguo, ndio jina lake. Sasa wakati mwingine kuna majina yanakuja kiutani, wakati mwingine nakuja ndio watu wanaitana. Kuna watu wanaitwa magunia, kuna watu wanaitwa makopo, lakini haya mara nyingi yanakuwa ni ya utani au ya kazi. Makopo, magunia, majembe. Majembe nafikiri ni jina hasa kwa upande wa Tanzania bara.
ni sifa hiyo, jembe sifa. Sifa sasa ni jembe.
Haya, matata. Wa an Thauban, na kutoka kwa bwana Maguo au nguo mbili, radhiallahu anhu, Mungu amwiradhi, ni sahaba huyo. Anin nabii, kutoka Mtume salam, qala, amesema innal muslima idha ada akahu almuslima, hakika muislamu akimtembelea ndugu yake muislamu, mara nyingi inachukuliwa kwamba akamtembelea akiwa mgonjwa, lam yazal fi khurfatil jannati, ataendelea kuwa katika bustani za peponi, hata yarjia, mpaka arudi, au ataendelea kuwa katika viunga vya peponi, zile yards, maeneo ya peponi. Yani utakuwa wakati unamtembelea ndugu yako Muislamu kama vile umekwenda peponi kutembelea kithawabu na kidaraja. Hata yarjia, kwa hivyo atakuwa katika kiunga cha pepo hata yarjia, mpaka arudi. Qila Rasulullah, pakasema wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma khurfatul jannati, na nini kiunga cha pepo? Qala janaha, zile bustani zake za peponi. Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Muslim. Na wengine wasema janaha ni mavuno yake, atakuwa katika mavuno ya peponi. Wajana aljannataini dani, eh? Kwa hivyo atakuwa katika mavuno ya pepo mpaka arudi. Maana yake nini? Maana yake kumtembelea mgonjwa katika kipindi chote ambacho uko na yule mgonjwa umemtembelea, basi wewe unahesabiwa kuwa uko kwenye mavuno ya nini? Ya pepo. Na kwa hivyo hizo ni thawabu kubwa ambazo zitawekwa kwa ajili yako. Wa an Ali, na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallam yaqul ma min muslimin yaudu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsiya wa in adahu ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbiha wa kana lahu kharifun fil janna. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-kharifu at-tamru al-makhrufu ay al-mujtana. Haya, na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote yaudu musliman, anayemtembelea muislamu. Na hapa inatafsiriwa zaidi katika hali ya ugonjwa. Ghudwatan, asubuhi mapema, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamuombea rehma yule anayemtembelea mgonjwa asubuhi malaika 70,000. Daraja ndogo hiyo. Hatta yumsia, mpaka iingie jioni. Kwa hivyo ile kutwa nzima malaika wanakutakia rehma wewe 70,000. Wa inadahu ashiyatan, na akimtembelea jioni, illa salla alayhi 70,000 malakin, isipokuwa watamtakia rehma malaika 70,000 hata yusbiha, mpaka ingia asubuhi. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakishafika umri fulani washastaafu, hawana majukumu mengi, wanayatafuta mambo ya ibada wawe wanayo katika maisha yao. Kwa hivyo hawezi kukaa wiki hajatembelea mgonjwa. Akisikia taarifa za mgonjwa anayemjua anakwenda kumtembelea, kwa sababu anajua kuwa humu ndani yake mna nini, mna fadhila, na anatafuta husnul khatima katika maisha yake ya kila siku. Lakini sisi ndo dunia imetuzonga. Ukiulizwa wewe ndani ya mwaka mmoja umemtembelea mgonjwa gani, kama hakuna anayekuhusu ndo hujatembelea mgonjwa yoyote. Kwa hivyo eneo hili la thawabu inakuwa umelipoteza. Lakini kama msema viko vikundi sasa hivi vinahamasisha mambo kama hayo. Wakana lahu kharifun fil janna, na atakuwa yeye ana mavuno huko peponi, atakuwa na mavuno peponi. Rawahu Tirmidhi, kaipoka Tirmidhi, wakala hadithun hasan, akasema hadithi nzuri. Alkharifu kasema atamru almakhrufu, tende zinazovunwa, ai almujtana, kwa maana zile ambazo zinavunwa. Kwa hivyo atakuwa na mavuno peponi mtu ambaye anatembelea mgonjwa asubuhi au jioni. Wa an Anas, na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana ghulamun yahudiyun yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam famaridha faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduhu faqa'ada inda ra'sihi faqala lahu aslim fanadhara ila abihi wa huwa anhu wa huwa indahu. Kwangu imefutika kidogo hii nun, kwani dali imetokea vizuri dali huko indahu, eh? Wa huwa indahu ni dali hiyo. Haya, wa huwa indahu faqala ati Abal Qasim fa aslama fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqulu alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, rawahu al-Bukhari. Hadithi hii nayo inatupeleka mahala parefu sana. Kutoka kwa Anas radhiallahu anhu qala, amesema kana ghulamun, kulikuwa kuna kijana mmoja yahudiyun, wa Kiyahudi. Na tumesema ghulam ni mtoto mwenye umri kati ya miaka 9 na miaka 11, ndivyo anavyokadiriwa. Nabii Yusuf alipokutikana kwenye kile kisima au kwenye lile rambo la maji, fasema nini? Wajaat sayaratun faarsalu waridahum faadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulam. Ingawa kwa lugha ya Persian, ya Kifarsi, ya Kiiran, na kwa lugha za Kihindi ghulam manake mtumwa. Ghulam manake mtumwa. Abd, Ghulam Hussein, Ghulam Ali, Ghulam Abbas, eh? Ghulam manake mtumwa. Lakini kwa Kiarabu ghulam manake kijana, kijana mdogo. Hata Bibi Maryam akaambiwa qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Kwa hivyo ghulam kwa Kiarabu inakuwa ni kijana mdogo, lakini ghulam kwa lugha ya Kipersian, ya Kiiran, na kwa lugha za Kiurdu na nini, ghulam manake mtumwa. Eh? Haya, haipishani sana. Haya, basi anasema akana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi, si Muislamu, wa Kiyahudi, wa dini ya Kiyahudi. Yakhdumu nabia, akimhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famaridha, akaumwa. Alikuwa kama mfanyakazi lakini wa dini nyingine. Na hapa ndio pana hoja. Kuna baadhi ya watu wanatuambia haifai watoto wasiokuwa wa Kiislamu kufanya kazi kwenye jamii za Kiislamu. Sasa huyu hapa ni mtoto wa Kiyahudi anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena haifai vipi kufanya kazi katika jamii za Kiislamu, hasa katika mazingira ya amani na maelewano, hakuna kosa. Famaridha, akaumwa mtoto yule. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaudu, Mtume akamwendea anamtembelea. Na hapa nalo ni jambo jingine kwamba kama ni mtu yuko karibu na wewe katika maisha, hata kama ni wa imani ya dini nyingine, akiumwa bado sikosa kumtembelea. Faqaada inda rasihi, Mtume akakaa sawa sawa na kichwa chake yule mtoto pale palipo kichwa. Faqala lahu, akamwambia aslim, silimu, kuwa Muislamu. Kamwona ni mtoto mwema, mtoto mzuri. Fanadhara ila abihi, yule mtoto akamtazama baba yake, wa huwa indahu, na yuko hapo baba yake wa dini nyingine, naambiwa ni silimu na baba yangu ndio huyu, atakubali ni silimu? Faqala, baba yake akasema ati Abal Qasim, mtii baba yake Qasim. Baba yake Qasim ni Mtume sasa, yani kubali kusilimu. Fa aslama, akasilimu. Fakharaja an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoka, huwa yaqul, naye anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nari, namshukuru Mwenyezi Mungu keshamuokoa mtoto huyu na nini, na moto. Kwa hivyo hoja ni kwamba unaweza ukamtembelea asiyekuwa Muislamu, na huenda ikawa sababu yeye kufanyaje, kuongoka. Tusijenge uhasama katika mazingira ya kutembeleana katika ugonjwa na vitu vingine. Hata mtu wa imani nyingine unaweza ukamtembelea. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii kaipokea nani? Bukhari.